Bado taifa la Tanzania lipo kwenye majonzi makubwa mara baada ya kufariki kwa aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye pia ametumikia nafasi mbalimbali za uongozi serikalini na amekuwa pia mbunge wa muda mrefu katika jimbo la Monduli na aliyewahi kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwakilisha Ukawa mwaka 2015. Sasa baada ya Edward Ngoyai Lowassa kufariki dunia, bado watu ambao wamewahi kufanya naye kazi kwa karibu wanaendelea kuzungumza jinsi ambavyo walivyomfahamu, lakini pia jinsi ambavyo wao wamewahi kufanya naye kazi. Na leo hii tunaye mwandishi wa habari kutokea mkoani Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Doto Kadoshi, ambaye amekuwa akishiriki mara nyingi sana kwenye matukio mbalimbali ambayo Edward Ngoyai Lowassa ambaye amekuwa akiyafanya hasa ya ubunge, lakini pia jinsi ambavyo alivyokuwa akionyesha nia kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, jina lake lilivyokatwa, lakini pia hata alipohamia Chadema, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wakizunguka naye nchi nzima kwa ajili ya kufanya zile habari zake. Leo tumezungumza naye aweze kutueleza jinsi ambavyo alimfahamu, lakini pia anasema kwamba Edward Ngoyai Lowassa ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kumshauri mwandishi huyu wa habari Doto Kadoshi kuoa. Hayo na mengine mengi kazungumza hapa hapa kwenye Ayo TV.
Doto Kadoshi ni mwandishi wa habari za uhifadhi, mazingira na utalii, na ni mtu ambaye anapenda kujifunza wakati wote, lakini ni mtu ambaye anajiamini hasa kwa kile ambacho kipo katika utaratibu wa sheria. Edward Lowassa ambaye kwa saizi ni hayati, tumefahamiana naye katika harakati za yeye kuwaletea maendeleo wana Monduli akiwa kama mbunge wa Monduli wakati ule. Nilipata bahati ya kufanya naye kazi kama mwanahabari, na wakati ule nilikuwa chini ya mtu, lakini nilikuwa mpiga picha kwa maana mchukua video katika matukio yake kule Monduli, mashuhuri sana, na uzuri hayati alinipenda na tulifahamiana na tukawa tunawasiliana kwa karibu kwa hata katika mambo ya nje ya uandishi wa habari. Lakini sio hapo tu, katika harakati zake za kujichanganya na jamii. Itakumbukwa hayati Edward Lowassa amekuwa kinara katika kuendesha maharambee ya uchangiaji wa ujenzi wa misikiti na makanisa. Tulikuwa naye pamoja. Lakini vile vile katika harakati zake za kuanza kuonesha ile nia ya kuwania nafasi ya urais akiwa ndani ya CCM, tulikuwa pamoja naye. Lakini kama hiyo haitoshi, siku ya kutangaza nia ya kuwania urais, kutangaza nia akiwa ndani ya CCM, tulikuwa ni vijana wake machachari kweli kweli kama wanahabari, tukijaribu kutoa hizi habari za kwa nini anaonesha nia ya kugombea urais. Lakini kama hiyo haitoshi, tulifanya kazi ya kutafuta, ya kutoa habari za yeye kutafuta wadhamini nchi nzima, na baadaye akatokea hayo yaliyotokea alivyokatwa CCM na ule uamuzi wake mgumu wa kuhamia upande wa pili kwa maana ya opposition. Lakini nadhani hivyo ndivyo kwamba aligombea urais kupitia Chadema, lakini wakati ule Ukawa kwa maana walisimamisha mgombea mmoja, tulijua kwamba huyu ni mgombea wa Ukawa. Lakini nadhani katika medani za siasa, wataalamu wa siasa wataturekebisha, ni mgombea wa urais kupitia Chadema Ukawa.
Sawa. Okay, nafahamu wewe ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu sana hasa kwenye kazi ya uandishi wa habari kipindi hicho ukiwa kama mpiga picha, lakini alipokatwa, mlivyokutana naye, yeye alisema nini kwa mara ya kwanza baada ya jina lake kukatwa na Chama cha Mapinduzi?
Swali zuri, lakini swali gumu. Ni nakikumbuka hicho kipindi Edward Lowassa ambaye kwa sasa ni hayati, baada ya kukamilisha ule mchakato wa kutafuta wadhamini ambao tulizunguka nchi nzima na kuyaona yale mafuriko ambayo yalikuwa yakimpokea kila kona. Tulisubiri sasa pale Dodoma kwamba labda jina lingeweza kupita na kuendelea sasa na mchakato wa kampeni za urais kupitia CCM. Lakini ndivyo hivyo, Mungu hakupenda, jina lilikatwa. Tulidua sisi kama waandishi wa habari kwamba okay, kazi yetu, jukumu letu la kuhabarisha ndio limeishia hapo. Lakini God huwezi amini, mimi mwenyewe hayati alinistua kidogo.
Lowassa alikuwa ni mtu wa maamuzi magumu, lakini he was a quick thinker. Amekatwa leo, kesho asubuhi alitoa msimamo. Nakumbuka washabiki wake walikuwepo pale, ni kama wamechanganyikiwa, wengine wanalia, wanafanyaje nini. Lakini Lowassa with a bold confidence alijitokeza mbele ya washabiki wake na sisi wanahabari tukiwepo pale, kwa sababu tulitaka kupata sasa neno lake. Mzee umekatwa, what next? Lakini alisema wametukata, tutahamia upande wa pili na kwenda Chadema. Sasa ilikuwa ni kama ni ndoto hivi kwamba huyu kada wa CCM aliyokulia kwenye CCM ameshika nyadhifa nyingi ndani ya serikali mpaka waziri mkuu. Jeuri hii, ujasiri huu wa kuhamia upinzani anaupata wapi? Hatukuamini, lakini ndicho kilichotokea. Mimi naweza nikalisemea hili katika hali ya uchache sana, na ni kwa sababu tu mimi sio mwanasiasa, lakini mara zote hata sisi tulikuwa, kwa sababu mnafanya kazi ya mtu ambaye unaona ameshambuliwa leo, kesho mko naye tena jukwani. Kwa hiyo mnatarajia kabisa labda kesho kitu cha kwanza katika hotuba yake ataanza kujibu yale mashambulizi, na mashambulizi wakati mwingine yalikuwa makubwa, unakuta labda ni dhihaka ya moja kwa moja na vitu kama hivyo. Lakini hayati Lowassa alikuwa ni mtu wa tofauti kabisa, na utakuta anaendelea na mambo yake, na wakati mwingine kwa sababu alikuwa tayari ameshakuwa rafiki, unamuuliza mzee, vipi ile tuna encounter vipi, ili walau labda unaweza kupata engo. So unajua waandishi wa habari wakati mwingine utafuta engo. Lakini hayati Lowassa yeye alikuwa anakuambia bana Doto, mimi najiamini, halafu ninajua hizo ni siasa. Kwa kujiamini kwake na kwa sababu alikuwa na strategies nyingi za kile kitu ambacho alichokuwa anakitaka, alikuwa sio mtu wa kurudishwa nyuma na mashambulizi ya aina yoyote ya jukwaani, ya chini chini, ya pembeni pembeni na yale mengine ambayo sisi tulikuwa hatuyajui. Na tuseme tu wacha Edo apumzike kwa sababu amepitia changamoto nyingi, lakini kamwe hakurudi nyuma.
Okay. Baada ya harakati zote, mwishoni alikuja kurejea CCM na akaendelea na siasa zake kama kawaida. Mara ya mwisho kuzungumza naye au kukuita kuzungumza naye ilikuwa ni lini kama unakumbuka, na mlizungumza nini baada ya sasa kuanza kutulia sasa na kuachana na zile siasa?
Ninakumbuka mara ya mwisho tumeongea na hayati Lowassa ni baada ya kurejea CCM, na ilikuwa ni bahati iliyoje. Nadhani wewe unakumbuka siku ile Lowassa anapokelewa uwanja wa ndege Arusha, tulishuka naye ndege moja. Mimi nilikuwa natoka honeymoon Zanzibar, kwa sababu ndio nilikuwa nimemaliza tu kufunga ndoa. Wakati natoka honeymoon Zanzibar kufika Dar es Salaam, kwa bahati nzuri tulibodi ndege moja. Kwa hiyo tukiwa kwenye ndege mle nilimuona mzee wangu, na kwa sababu tulikuwa tunaheshimiana, tunafahamiana, na yeye ni moja ya machampioni ambao alikuwa anashauri Doto oa, na hata kwenye harusi yangu mchango alitia, na ulikuwa mchango kidogo mzuri. Kwa hiyo alivyoniona pale, na nilikuwa na wife, na wakati huo wife alikuwa mjamzito, alifurahi kutuona kwa pamoja. Kwa hiyo tulimsogelea pale uzuri, mimi nikawa nimekaa naye, tukazungumza mengi. Kwanza kunipongeza kwa hatua ambayo nilifanya katika maisha, lakini kubwa kurejea sasa siasa zetu ambazo tulikuwa tunazipambania kuanzia akiwa CCM, baadaye Chadema, afu tena akarudi CCM. Alichoniambia, bana, usiwe na adui wa maisha. Alisema mambo ya siasa yasije yakatutenganisha na tukawa tuna maadui wa kudumu. Wapo watu wa CCM ambao walionekana kama kuwa wapinzani wake wakati amekwenda Chadema, lakini sasa amerejea CCM na akawa anaona ile raha ya kupokelewa tena CCM, na wale watu ambao walikuwa wanaonekana kama maadui wake wakati huo tena wamekuwa ni marafiki zake. Kwa akaniambia, Kadoshi, hata wewe katika shughuli zako usiwe na permanent enemy. Wewe uwe na maadui kwa sababu maalum na kwa wakati fulani, na wakati fulani jaribu kumaliza uadui. Na hili nililichukua kama somo katika maisha. Na kweli Edward alikuwa anaishi anachokisema. Mara nyingi katika harakati zake, hata Monduli tulikuwa tunakutana na makundi ya watu wanakuja pale Kusuluhishwa. Alikuwa ni reconciliator mzuri sana. Unakuta wafanya biashara wamegombana wapi na wapi, hayati Lowassa anachukua jukumu la kuwakutanisha. Wanasiasa wamegombana sehemu fulani, lakini Lowassa anawakutanisha. Na alikuwa ni mtu wa kusikiliza. Kikweli majonzi ni nayo na nimeyapata hasa tangu tu kuanza kupata taarifa kwamba hali ya Edward Lowassa ya kiafya ilianza kutetereka na kusafirishwa wakati ule kwenda Afrika ya Kusini. Nilianza kupata tu majonzi kwa sababu katika umri ule unakwenda mpaka nje ya nchi na baadaye pakawa kimya kabisa. Binafsi nilianza kupata wasiwasi hata kabla ya kutangazwa kwa msiba wake, nilianza kupata wasiwasi kwa hali ile ambayo alikuwa nayo. Lakini majonzi yamezidi baada ya kutangazwa rasmi kwamba hatuko naye tena hayati Edward Lowassa. Binafsi mimi nimejipanga na tayari niko tayari kufanya kazi yangu kama mwanahabari licha ya majonzi nilionayo kwa sababu tu kadha wa kadha. Moja, Edward Lowassa kama mwanasiasa, Edward Lowassa kama kiongozi, Edward Lowassa kama mlezi, Edward Lowassa kama baba, alikuwa na upendo na waandishi wa habari. Takupa mfano. Katika shughuli zetu hizi Godi, unafahamu waandishi wa habari wakati mwingine hawapewi kipaumbele sana katika mambo mengi. Unakuta stahiki zao wakati mwingine ni za chini, ni za mwisho. Usafiri wao sehemu labda kwa mfano mmesafiri, hata kwenye kulala, sehemu wanapolala ni za mwisho mwisho. Lakini kwa hayati Edo haikuwa hivyo. Edward Lowassa cha kwanza ilikuwa ni kuangalia waandishi wake wa habari wapo katika situation gani. Kwanza, magari wanayotumia kwa maana ya usafiri yawe ni rafiki kwa kazi wanaofanya, lakini na mazingira wanayokwenda. La pili, stahiki zao alikuwa anaziangalia vizuri. Lakini cha tatu alikuwa anaangalia hata mnakwenda kama ni sehemu ya kulala, atauliza, atafuatilia waandishi wangu wanalala wapi. Lakini vile vile alikuwa anafanya zile postmortem au majadiliano ya pamoja na waandishi wa habari ambao wanakuwa nao kwenye kazi, na kujua changamoto ziko wapi, na kupata mawazo yao mapya, hapa tufanyaje tufanyaje. Lakini lingine kubwa, alikuwa ni mshauri hata nje ya kazi hizi za habari, anaweza kukushauri kama mzazi. Kwa mfano mimi amenishauri mambo mengi, kwa sababu wakati ule naanza kufanya kazi nilikuwa bado kijana kabisa, hata sijaoa. Moja wa watu walioshauri kuoa ni yeye, lakini moja wa watu walioshauri kutafuta kiwanja, ujenge nyumba, umefikia wapi? Anafanya follow up Tanzania, baba, umefikia wapi? Uliniambia umeshachimba msingi, umefikia wapi? Naomba picha. Na alikuwa ni mtu wa action. Lakini uzuri wake akiona umefikia kwenye renta kidogo, na yeye anatia mkono pale, bana, mimi taongezea bati kadhaa hapo. Kwa hiyo ni majonzi makubwa niko nayo, na kwa sababu sisi wanahabari wa Arusha kuanzia kesho ndio tutaanza kuonesha sasa kwamba msiba upo ukanda huu. Tutajaribu kuwahabarisha Watanzania na jamii yote ya marafiki zake ni kwa namna gani Edward Lowassa anakwenda kupumzishwa kwa amani na kwa heshima stahiki ambayo amelitumikia taifa hili kama mwanasiasa, kama waziri wa kawaida, lakini na hatimaye waziri mkuu, lakini candidate wa kugombea urais nayo ni CV.